Kosa kubwa ambalo wengi wetu tunafanya ni kuishia kujiuliza kwamba ni kwa nini hatupati aina ya watu wale ambao tunatamani kuishi nao au ambao tunatamani kuwa nao kwenye maisha yetu. Kabla ya kujiuliza ni kwa jinsi gani au ni kwa kiasi gani tumejaribu kuwa aina ya watu wale ambao tunataka tuipate kutoka kwa watu wengine. Na hii ni katika pande zote za maisha. Ukweli ni kwamba kila mtu anavutia aina ya watu ambao wanafanana au wanaoendana na yeye. Kwa hiyo ukishajua aina ya watu ambao mara nyingi wanakuja kwenye maisha yako, hao ni kioo kizuri cha kukuambia wewe ni mtu wa aina gani. Na wale wanaoondoka kwenye maisha yako kuna mawili. Inawezekana wamebadilisha mtazamo au inawezekana wewe ndio umekuwa mtu wa tofauti. Kwa hiyo kabla ya kulalamikia aina ya watu wanaokuja kwenye maisha yako, angalia wale wanaokuzunguka ili ujue kuwa wewe ni mtu wa namna gani. Na kabla hujawapata wale unaowataka, hakikisha wewe unakuwa aina ile ile ya watu ambao unataka ije kwako. Usishangae kuona kwamba wao ndio wanakutafuta wewe kwanza kabla ya kuwaendea, kwa sababu utakuwa tayari aina ya mtu yule yule ambaye unamtaka.